Unajua mpira wa miguu una matokeo ya tofauti sana, lakini yale matokeo pia ndio yanasababisha wachezaji pia wanakuwa na mihemko ya tofauti. Kuna mchezaji mwingine atachukulia matokeo positive, kuna mchezaji mwingine ambaye atachukulia matokeo negative, kuna mchezaji mwingine ataamini kwamba matokeo yamesababishwa na mtu fulani kutokutimiza majukumu yake. Sasa baada ya mechi ile, wakati mechi ya Man City na Bayern inaendelea, unajua Bayern tayari walikuwa wako nyuma kwenye kuanzia dakika ile ya 80 kuendelea, Bayern wanajitahidi kusawazisha. Sasa ilitokea scenario moja ambayo kila mtu alitafsiri kwa namna yake kwa wachezaji. Wakati Bayern wanatengeneza mashambulizi, ikatokea Sadio Mane na Leroy Sane wakatofautiana kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba kuna nafasi ambayo Leroy Sane alikuwepo nzuri, alikuwa na uwezo wa kuscore, angepewa mpira angescore, hakupewa. Sadio Mane naye alikuwa anaamini kwamba kuna sehemu nzuri ambayo alikuwepo, alipaswa kupewa mpira ili afunge, lakini hakupewa ule mpira, kitu ambacho kilisababisha wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe wakati mpira unaendelea. Lakini watu hawakuichukulia kwa ukubwa kwa sababu ni kawaida kwa wachezaji kubishana uwanjani. Kuna muda inatokea labda mtu amemiss kufunga au labda imetokea mchezaji labda amefanya kitu fulani, kuna mchezaji mwenzake ambaye anaweza katafsiri kwa tofauti. Sasa ile tafsiri ambayo anatafsiri yeye ndio ambayo inaweza kusababisha mabishano ya aina fulani.